Ya mwanao hayo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndiyo,
Hivi tungefanyaje huyu mtoto?
na kweli, yaani Mungu mwema.
Tungefanyaje? Ndio ule usemi wanasema Waislamu, kun fayakun.
Mm?
Kuna lisilowezekana kwa Mungu.
Hey, Mungu asante, tunashukuru Mungu jamani.
Mungu ametuwezesha.
Hivi haya nani angetutendea kama sio yeye?
Mungu ametenda mama.
Ah, bwana Mganda.
Ndio bwana.
Aise vipi? Unaona kuna shemeji?
Eh bwana.
Shemeji vipi?
Salama niambie.
Salama, habari za majukumu? Naona ile haile tena wapi?
Nenda mjini ndugu yangu.
Ehe.
Tunakupitia kwanza vifaa vya ujenzi mara moja.
Nini usumbuke kwenda mjini, kwenda umbali, kwenda kufanya nini? Vitu vyote vinapatikanika kwa Kusalula Construction Hardware. Kuanzia nyundo, misumari, bati, simenti.
Vyote vinapatikana na anapatikana.
Mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kongwa, kata ya Makawa, kijiji cha Muungano. Vyote nakupelekea mpaka nyumbani. Vifaa vyote ni karibu, twendeni shemeji, twende nikupeleke. Hapa ndipo kwa Kusalula Construction Hardware, lakini pia kwa mawasiliano zaidi waweza kutupata
0620388535.
Na hey, nipo kwa Kusalula Construction Hardware. Karibuni sana wateja.
Haya, karibuni tena.
Ah, tunashukuru.
Asante.
Eh, asante sana. Ah, Kusalula Hardware.
Hodi mzee Maneno.
Karibu karibu mzee Joji.
Za hapa.
Bana nzuri ndugu yangu, karibu rafiki yangu.
Ah, rekebisha rekebisha.
Bana jana nataka kuibiwa ndugu yangu na wezi.
Wezi leo wanaibiwaga leo.
Ah, wanaiba wapumbavu, unafikiri na akili hao wanaiba. Hawaangalii kwa nani, wanaiba tu.
Ndio.
Karibu sana ndugu yangu.
Bwana asante. Eh, vipi lile swala lako ulilimaliza?
Eh, bwana wale jamaa tulienda shambani na mwenyekiti.
Eh.
Kweli tuliona kweli mazao yameliwa sana.
Mm.
Basi tukawa tumelipa hela kidogo, tukawa tumelimaliza lile swala. Kwa hiyo mambo yameisha, nashukuru amani ipo.
Mm. Eh.
Eh, ndugu yangu limeisha.
Wewe saizi hutachunga tena kwenye mashamba ya watu.
Mtihani vijana wanaachia ng'ombe saa zingine, sasa paka natamani nikachunge mimi.
Eh.
Sasa tutafanyaje? Hivyo hivyo mdogo mdogo.
Lakini mbona nasikia mtendaji kahamishwa?
Ha, lini tena?
Ah, ina maana wewe unataka kujifanya hujui.
Sifahamu ndugu yangu, niambie jamani. Tena mbona iko hivyo?
Sinasikia wewe ulimpa rushwa wewe.
Ha, asemagi hivyo ndugu yangu bwana eh. Kwa hiyo kaondoka, hayupo hapa kijijini.
Hayupo.
Jamani, kuna watu wamemfanyia vibaya au
Watu wakina nani wakati wewe ndio umemsababishia mtendaji wa watu wanahamishwa?
sije kawa rafiki yangu umerudi kinyume nyume ndugu yangu.
Hamna, mimi nilichokuwa tunakushauri mheshimiwa nani bwana Maneno, rushwa sio ndio itakufanya wewe uishi na watu vizuri.
Eh. Eh.
Kwa hiyo cha kufanya tu wewe unafanya tu vizuri kwa watu, usichunge kwenye mashamba ya watu hivyo, lakini sio eti ukimpa ati mtendaji hela ndo itakufanya wewe uishi vizuri.
Ha, mimi nijua hela ndio kila kitu ndugu yangu.
Ah, hamna, hicho hakipo.
Sasa hapa alo, lakini sio mbaya, tutaishi.
Eh, eh,
Nitajitahidi kuishi na watu vizuri, nitaangalia mifugo yangu basi sifanye uhalifu kijijini, maana naweza nikajitengenezea maadui hapa kijijini, alafu mwishowe inawezekana ndio hao wanataka kuniibia sijui.
sawa sawa sawa. Eh, ni kweli, ni kweli. Eh, inawezekana.
Halo
Eh, basi asante, mimi nikuache tu nipita kujulia hali na kukwambia hayo tu eh.
bana, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru kwa kunipa taarifa hiyo.
Eh.
Yaani hata leo naona aibu, sijui nitembee, sijui watajua mimi ndo nimefanya mpango mpaka Kahama.
Ah, unatembea tu kama umeyamaliza vizuri.
Bana, nashukuru, asante sana, karibu tena siku nyingine.
Haya, asante. Haya.
Eh.
Kumbe Mazai, mimi nilidhania nyoka.
Mazai mambo.
Poa. Mazai mambo. Poa.
Mazai mara haonekani siku hizi.
Mimi poa, nashinda shamba na baba.
He,
Kumbe nayo nalini? Hapana. Baba anasema nikiwa karibu yake mimi ndo furaha yake. Haya, kwa kuwa baba yako kasema wewe ndo furaha yake, mimi siwezi kupinga. Mimi kama nani kwani? Ila mimi nimekuja kuaga. Mwenzetu tunaenda wapi tena? Jumatatu naenda shule. Shule tena, na wakati si hapa kijijini tumeshakuzoea wewe ndo rafiki yetu. Ndio hivyo, kuna wafadhili watakuja kunichukua. Natakiwa niende nikasomee mjini. Tunakutakia masomo mema. Ah, sawa. Bye.
Bye.
Sawa dia.
Ah, hodi mwalimu.
Sasa karibu sana.
Asante sana.
Habari ya uzima?
Ah, Mungu anasaidia.
Mara jambo dogo.
Jambo.
Mzima kabisa?
Mzima.
Habari.
Salama kabisa. Karibu jamani.
Asante.
Asante mwalimu, tunashukuru sana.
Ndio, ndio.
Naona upo unaendelea na kazi.
Sasa nipo bwana, tunaendelea na majukumu yetu ya kila siku.
Naona kazi za kiserikali hizi bwana.
Kazi za kiserikali huwa hatupumziki ndugu yangu.
Ah, halo.
Ndio, ndio, karibu aisee.
Ah, sisi tunashukuru Mungu bwana.
Sasa we dogo, hebu sasa kimbia pale ofisini, nenda kaniletee viti viwili hapo kwa ajili ya wazazi wako waweze kukaa, sawa? Okay. Bwana karibu sana aisee.
Ah, tunashukuru Mungu kabisa, ni hujakosea.
Bila shaka ni bwana Geoffrey. Ndio madam. Hivi madam unaitwa nani aisee? Somebody nani?
Anastasia.
Anastasia. Bwana karibu sana aisee.
Aya, asante.
Halo. Bwana naona mmetuletea chuma kipya kabisa.
Ah, kama kawaida yetu, si unajua sisi.
Jamani karibuni sana, karibuni sana.
Eh,
Yaani tunawategemeeni sana. Of course mchango wenu mnaoufanya kwa kweli unaendelea kuwa ni kitu ambacho ni surprise kwa taifa, kwa sababu mnakoenda yani kwenye chimbo mnakochukua vijana, halo, mnaendelea kufanya kazi kubwa sana kwa kweli.
ni kitu cha kawaida. Ndio, ndio. Mm,
Kwa upande wangu mimi sina cha kuzungumza, kwa sababu mnaendelea kufanya mchango mkubwa kwa taifa letu.
mm. Ndio, ndio.
Sasa dogo unaitwa nani?
Mazai.
Mazae, Mazae nani?
Mazai Wilson Mazai.
Okay, sasa taarifa mlikuwa mmeshatoa kwa mkuu?
Ama taarifa zote nishakamilisha.
Kwa mkuu Na kuhusu taarifa zingine zote, yani kuhusu kumsajili tayari mmeshakamilisha.
Zote nisha, yaani kote nishakamilisha. Hata ujio tunaokuja hapa tushampa taarifa, yeye anaelewa.
Maana mkuu hapa hajakuwepo tangu hizi siku mbili, sababu kuna vikao vingine vya wakuu huko ngazi za juu.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nadhani wanaendelea. Sasa dogo, sababu taarifa zote mlikuwa mmeshakamilisha. Chumba kile cha kwanza ndo darasani kwenu pale. Sawa? Kimbia chap chap. Kazana kusoma dogo, sawa?
Umesikia dogo? Pambana kusoma.
Kazana kusoma.
Umesikia? Mazingira si unajua?
Ndio.
Si ulikuwa unapenda sana elimu?
Mazingira hapa.
Ndio.
Sasa hapa ndo mahali sahihi kwako kwa kupambania. Umesikia?
Ndio.
Pambana kweli kweli.
Kazana kusoma sana.
Jitahidi Mazai, sawa?
Aya, sawa.
Soma, pambana, maisha yenyewe ya mtaani unayaona. Maisha ni magumu.
Ndio.
Soma mdogo wangu, sawa?
Aya, sawa.
Aya.
Basi sawa dogo, kimbia chap chap darasani pale, utakuta kuna wenzako pale. Bwana karibuni sana jamani.
Ah, tunashukuru Mungu bwana.
Ndio, ndio.
Ah, kijana wetu tumemtoa huko bwana, machimbo ya huko sana.
Kwanza poleni na majukumu jamani, kwa sababu kazi ya kuendesha shughuli kama hizi kwa kweli inahitaji fedha nyingi, lakini inahitaji kujitoa pia, kwa sababu ni wito ambao Mungu amewapa ndani yenu.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Naendelea kufanya kazi kubwa sana. Niwape taarifa kwa miaka hii mitatu iliyopita, kuna wale mabinti kama unamkumbuka yule Teresia, madam yule binti
Ndio.
Ndio, namkumbuka.
bana, sasa yule binti bwana sasa hivi amefaulu, yuko vizuri, na mwaka jana ametoka na ufaulu mzuri sana kwa GPA ya 7. Walikuwa wako watatu, yeye ndo alikuwa ameongezea division 1 ile ya 7 yenyewe.
Ndio.
Lakini mimi kwa upande wangu nipende kusema kwamba ongezeni bidii. Mungu amewateua nyinyi kwa makusudi maalum, kwa sababu anajua kilicho ndani yenu ni kikubwa kuliko kile kilicho nje. Kwa hiyo zidini kupambana, lakini pia ongezeni muwe na moyo kama huo. Nadhani na sisi pia kwa kile tunachoendelea kupambana nacho hapa, Mungu atawasaidia pia, watafaulu na watakuwa ni watu wakubwa zaidi katika nchi yetu ya Tanzania.
Ah, sawa mwalimu. Tunapenda kutanguliza shukrani zetu za dhati kwako kwa sababu mmekuwa mnatoa mchango mkubwa sana kwa sapoti ya watoto ambao tunatoa katika mazingira magumu sana.
Okay.
Vile vile Napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati.
Yes.
Napenda kushukuru wewe mwalimu na walimu wenzako. Vile vile so kitu cha mchezo kufanya kitu kama hiki hapa.
Unajua kuhamisha maarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Halo, hiyo ni jambo kubwa sana. Sasa kabla hatuja hebu ngoja kwanza niandike taarifa zako hapa kwenye mfumo ili nadhani kumbukumbu ziweze kubakia kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Umesema mtoto anaitwa
Anaitwa
Mazae
Mazae Wilson Mazae.
Wilson Mazae. Ana umri gani?
Miaka 13.
Safi. Sasa kwa sababu taarifa zingine zote zilikuwa zimeshatangulia, kwa hiyo mimi naenda tu kuthibitisha kwa kile ambacho kilikuwepo kwenye daftari.
Ndio. Ndio.
Karibuni sana jamani.
Ah, sisi tunashukuru.
Mungu azidi kuwabariki. Mungu aendelee kuwatia nguvu kwenye shughuli zenu, kwenye mishemishe za hapa na pale, na sisi pia tuzidi kupambana kwa ajili ya hawa vijana, maana wanaendelea kufanya kazi vizuri.
Amina. Haya.
Ndio.
Kwa kweli masomo yao Mungu atazidi kuwapambania pia.
Ah, sasa mwalimu, singo tutoke tukaendelee na majukumu mengine ya kikampuni kwa maana yanatuhitaji.
Basi karibuni sana ise. Kwa kweli.
Ah, tunatoa shukrani zetu. Sisi tunaenda.
Basi sawa, karibuni sana jamani.
Haya, sawa, sisi tunaenda.
Sawa.
Okay, asante sana. Karibuni sana ise.
JR on the keys.
Morning, how are you? Okay, sit down. So today we are going to take about how to compose a sentence. So anyone who can make a sentence by using feeling. Yes.
My name is Lucas Mtubu. Luka and Kusa are playing football.
Good try. Another? Yes. Welcome.
My name is Elisha Agustino. No one can trust me if I can't trust myself.
Okay, good try. Another?